Hello, my name is Fredrick Beuchi, and this is episode 2 of Let's Talk Epilepsy. Thank you for your questions, comments on our first episode yesterday when we were talking about epilepsy first aid. So today we are privileged to have an epileptologist, and we want to address the common question that so many people ask, whether epilepsy is curable or treatable. And to help us answer that question is none other than Dr. Edie Chengo from the Epilepsy Neurology Center here in Malindi. So daktari, karibu. Naomba utusaidie kujibu hili swali ambalo watu wengi sana huwa wanauliza. Je, kifafa ina tiba? Sijui utalijibu vipi, lakini naomba utusaidie.
Sawa, asante sana Fred. Kwa kifupi kifafa ina tiba, lakini ningependa kusema hivi, unajua kwa sababu tu ya ile hali ya kifafa kuwa ni ugonjwa ambao uko varied sana, una sababu nyingi, uko aina nyingi, kuna dalili nyingi, basi pia tiba yake huwa kuna utofauti. Kawaida kuna wale ambao watapona kwa uharaka na kuna wale ambao watachukua muda mrefu kidogo kupona. Inamaanisha kuwa kuna wengine ambao ndani ya miaka 2 atakuwa amepona na atakuwa ameachishwa dawa kabisa, na kuna mwingine ambaye pengine atatumia dawa miaka 10, mwingine atatumia dawa miaka 7, pengine mwingine miaka 15, na baadhi ya watu kidogo tu kama 20% hivi ambao watatumia dawa pengine maisha yao yote. Na hata wale ambao watatumia dawa maisha yao yote haimaanishi kuwa ati wataendelea tu kupata zile dharubu za kuanguka mara kwa mara. Wengi wao tutakuwa tunaweza kuwadhibiti na yale madawa, na watakuwa wanaweza kuishi maisha yao machangamfu. Kwa hivyo kwa kifupi, kifafa ina tiba na watu wataendelea kuishi maisha yao ya kawaida iwapo watakuwa wanatumia madawa na kama tiba inafuatiliziwa vile inavyotakikaniwa.
Thank you, Daktari. Now you know that epilepsy is treatable, epilepsy is manageable. The most important thing to do is for you to go to the hospital for a proper diagnosis and to be started on medication and follow the instructions of the doctor as instructed, and you will be good to go. Thank you. Let's Talk Epilepsy Show is supported by Novartis and Foundation for People with Epilepsy. And this is Angaza Kifafa na Beuchi.
Na Beuchi.